Hii picha mimi nimetoa wapi? Hii picha ya nani? Picha ya nani?
Si picha yangu
Sasa mimi picha nimetoa wapi? Maanake mimi nikuite hapa nikufanyie vitu vya drama. Mbona tunashindwa kuaminiana?
picha yangu
Mimi nakuelekeza, mimi nimetumwa nije hapa kufanya kazi maalum.
picha yangu.
Sasa picha yako mimi nimetoa wapi? Maanake mimi nitakuwa na picha yako, unanijua mimi? Eh?
Hapana.
Mimi unijui na wewe sikujui. Mimi nimetumwa kazi na mtu kamkabidhi huyu dada nyumba. Si umemlalamikia
Hii nyumba yangu.
nyumba yako ya
Mungu.
nyumba yako.
Mungu. Na chumba changu kiko wapi?
Ah, chumba chako. Usiwe na wasiwasi, mimi kila sehemu nitakuonesha. Kila sehemu nitakuonesha. Sikia. Nisikilize sasa, tuliza tempa. Sijui umenielewa. Mimi niko hapa kwa ajili ya furaha yako. Hii ni nyumba yako.
Mimi hata sijui.
Mimi ndo kazi yangu hii. Kazi yangu kwenda kuwapa watu surprise. Ni kuchukua kitu. Ndio maana nilikuuliza unanijua unijui? Sio ukasema unijui. Ah, sasa mimi nataka tukague.
Nyumba yangu yote.
Mimi nataka nyumba yako.
Yote. Kaka mimi hata sema.
Ah. Dada anaanza kulia jamani, kabla muda ya kulia. Dada, huna haja ya kulia, huna haja ya kulia. Umesikia dadangu?
Kaka, maisha yanapita.
Umeelewa? Usilie, futa machozi, futa machozi kwanza. Futa kwanza, futa, usilie dada yangu. Ukilia unaharibu, futa machozi, futa machozi. Futa, futa kabisa. Upo tayari? Sawa. Hii ni sehemu ya kwanza ya nyumba yako, ni sehemu ya sebule. Sijui umenielewa? Mpenzi wako amekaa, ameona kwamba unahitaji kuwa mama wa nyumba na sio kuishi kwa dada yako. Haya, njoo huku. Hapa ni store, huku ni jiko. Sijui umenielewa? Huku ni jiko, hapa ni store. Umenielewa? Acha kulia basi dada yangu, usilie sasa.
Sawa sawa sawa.
Mimi nakosa vibe sasa.
Nashindwa kujizuia.
Mimi na wewe natakiwa leo tufurahi, sio kulia. Hapa ni store, huku ni jiko. Umeshanielewa? Mtazamaji, namuonesha dada nyumba yake sehemu zote. Ehe. Hivi ni public toilets. Hii ni bafu, hiki ni choo. Sijui umenielewa? Ehe. Hiki ni choo, hiki huku ni bafu. Hivi ni vyoo public, ingawa mwenyewe una choo chumbani kwako. Hiki ni chumba cha kwanza, nadhani umekiona.
Oh my God.
Ehe. Hiki ni chumba cha pili, nadhani umekiona. Ehe.
Oh my God.
Usilie sasa dada yangu, usilie. Sasa ukilia hivyo mimi unaniharibia content yangu, eh? Wewe unaliaje wakati ni siku ya furaha, eh? Leo unatakiwa hiyo watu tufurahi, manake mimi wewe na hata watazamaji pale wafurahi.
Basi sawa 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 sawa.
Haya, usilie. Haya, njoo. Hiki ni chumba chako wewe. Kameramani, njoo muoneshe dada chumba chake, ni master room. Hiki ni chumba chako, ni kina choo chake ndani. Sijui kina choo chake ndani, ni chumba chako master room.
Wow.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Eh?
Nimekuelewa.
Twende sebuleni sasa, muda wa mahesabu sasa.
Sasa ndio naelewa.
Muda wa mahesabu sasa. Eh bana mtazamaji, kuna watu wanajua kupenda by the way. Dada wa watu huyu anafurahika, anaselebuka, eh? Ni mpenzi wake amemnunulia, eti amemnunulia, amempangia hii nyumba.
Ya Mungu.
Ehe, nyumba ya vyumba vitatu. Public toilets, kimoja ni master, sebule kubwa, jiko na choo.
Sasa umaskini bye sana.
Umefurahi? Utabeba tena makontena. Wale watu wengine wanaona kama maigizo. Hebu dada waambie kwanza wanawake wenzako, ili upate hivi vitu unatakiwa ufanyeje? Wape siri wenzako, wape siri. Geukia kamera pale, wape siri.
Yaani mi naona ni kujitunza, kujiheshimu na kujituma pia kwa mpenzi wako kila umeanza.
Kwa mpenzi wako. Kujituma wapi sasa? Haya bwana. Kwa hiyo jamani, hiyo ndio siri ya mafanikio. Dada, watu wanakwambia kujitunza, kujiheshimu na kujituma kwa mpenzi wako ndio kumemfanya yeye hii leo hii azawadiwe nyumba. Mimi kaka, mimi nakupa kwanza.
Afu wewe sana.
Umenikubali eh?
Yaani sijaamini wewe.
Mimi nina akili. Kwa hiyo mimi nilijua nikikuchukua hivi hivi ungekuja kugundua na hii ilikuwa ni surprise.
Yaani hapo bosi akiniona nabeba kontena mimi.
Ubebi. Sasa nakuibia siri. Mwenye hii nyumba. Nakuibia siri. Sitaki niongee mengi. Mtu ambaye amekupangia hii nyumba amesemaje? Sisemi, nimegaili.
Wewe
Ah, sisemi nimegaili. Amesema hivi. Umeona hii TV?
nimeiona.
Hii TV ndio itakuwa TV ya hapa. Kwa maelezo yake yeye, hii TV.
Niliuliza na hii ya kwangu.
Ni ya kwako, ni TV yako.
Mungu wangu.
Ah, sasa wala usipagawe. Na hii TV hapa hii. Hii TV itakwenda chumbani kwako.
Hii nitapeleka chumbani.
Umefurahi sana.
Thank you.
Dada yako vipi? Dada yako atasema kipi kwa alivyokuwa anakunyanyasa?
Subiri nimshukuru Mungu kwanza kwa hili. Asante Mungu kwa hili ulilonifanyia.
Ni kweli kabisa.
Siku ya leo umetenda nilichokiomba, hakika nimekitimiza, nimekipata. Asante. Siamini.
Uamini. Hapo nimefurahia kidogo umemtanguliza Mungu. We dada wewe, leo utaniharibia shughuli.
Ninasali ndugu yangu, nasali.
Kwa hiyo sasa sikia, kuna changamoto zozote ambazo ulikuwa unapitia labda kwa dada yako za hapa na pale, ambapo unasikia sikia kuna changamoto ilikuwa manyanyaso nini? Usilie sasa. Wewe tuelezee tu.
Ndio. Ninapitia mambo mengi mengi magumu. Unafikia tu unaona mpaka hivyo naenda kuuza chakula. Ile dana mbaya dadangu.
Ah, usiseme hivyo kisa umepata. Amekutunza lakini pamoja na yote changamoto zake. Sawa. Basi sasa hamna shida.
Najua.
Wewe kaa hapo. Mimi na wewe tumalize jambo. Kaa hapo. Tumalize jambo. Sasa dada yangu, na furaha kwanza.
Mbona unacheka?
Ah, nafurahi. Kwani leo ni siku ya huzuni? Au tunatakiwa tuhuzunike?
Hapana. Ni huzuni furaha.
Hakuna huzuni, ni furaha kwenda mbele. Sasa dada yangu, mimi huyo mtu ambaye amenituma hii nini?
Nguo yangu iko wapi kwanza?
Nini?
Nguo yangu bana.
Nguo yako hii hapa.
Okay.
Wanaita kijola.
Naona jola.
Ehe.
Naenda kuvichoma moto leo.
Sasa unaenda kuvichoma moto vijola kisa kupangiwa nyumba?
Hii, wewe uogopi?
Ah, sawa. Sasa je, unaweza ukahisi labda ni nani ameyafanya haya yote labda?
Wewe.
Maana umefurahia zawadi, umefurahia surprise.
Mama.
Je, ni nani sasa ambao unahisi amefanya hii surprise? Je, ni mimi?
Kwani hajakwambia ni nani?
Mimi ameniambia ni nani? Sasa mimi nakuuliza wewe kwa huyo huyo nani sasa jamani?
Ndio huyo huyo.
Eh? Sasa sikia, huyo mtu ambaye amefanya hii surprise ameomba jina lake litajwe mbele ya kamera, na ndo maana sisi tukawa tunarekodi. Anaomba umtaje ni nani jina lake huyo mtu. Eh? Usininong'onezee. Usininong'onezee. Wewe nataka utaje pale kwenye kamera watu wote wasikie. Kama ulivyofurahia zawadi, sijui umenielewa? Wala usininong'onezee mimi. Ukitaka unasema unataka kuninong'onezee. Ah, usininong'onezee. Ehe, mimi sitaki uninong'onezee. Nataka utaje pale mbele ya kamera.
Sasa natajaje mbele ya kamera tena na wewe?
Watazamaji wangu,
Vitu vya hiyo vitu ni private.
zawadi si tumekupa mbele ya kamera, lakini usifanye hivyo dada yangu, nakuheshimu.
Umeanza tena.
Ah ah, wala mimi wala sina tatizo mimi.
Yaani nilikuwa kwenye furaha mnanirudisha tena kwenye huzuni sasa.
Kutaja mtu ambaye amekupa ndio huzuni kweli?
Lakini sikakwambia.
Mimi namjua. Sasa jamani.
Sasa wewe nianze kumtaja tena na jina.
Ah, jamani, jamani tena. Dada sikia. Tumekupa zawadi mbele ya kamera umefurahi. Mtaje ambaye unahisi amekupa mbele ya kamera nani? Okay, mimi nakurahisishia, wewe ni dada yangu na mafanikio yako ndo mafanikio yangu. Aliyokupa hii zawadi mpenzi wako. Ni mpenzi wako. Anaitwa nani? Mbona unaguna? Sasa sikia, fanya kitu kimoja. Mimi nataka mimi na wewe tule dili na kamera nani mic mimi naweka mbali.
Dili gani? Dili gani?
Tufanye kitu kimoja mimi na wewe. Kama una mpenzi zaidi ya mmoja, nitajie wote. Mimi nitamwambia yule jamaa azime kamera. Alafu katika hao nitakutajia ni upi, alafu tutawasha kamera utamaliza. Ni dili tu la mimi na wewe.
Ili ukanitangaze.
Kama nikakutangaza sasa kwa nia gani dadangu? Mimi nakusaidia, unasema
Afu wewe sio mtu mzuri.
sio mtu mzuri tena. Kisa kuambia utaje mpenzi wako.
Sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri?
Mimi sio mtu mzuri tena. Kisa nini sasa?
Sasa kama wewe mtu kakuagiza, kakwambia hivi ni 1 2 3 kwa kueleza, kakupa hadi picha yangu. Alafu sasa hivi tena unaanza kuniambia
Picha yako hiyo mimi nilitumiwa, mimi nilienda kuitengeneza picha mbao kwa Mkuti Picha Store.
sawa. Sawa, lakini sasa inawezekanaje tena saizi mimi nianze kumtaja tena?
Kwa hiyo
Na wanasema hivi, mtu anayekuhudumia hapaswi kuwekwa Public, ni lazima awe private. Sasa mimi naanza ehe.
Hapaswi kuwekwa hadharani kabisa kabisa.
Eh. Sasa
Kwani wewe una wapenzi wangapi?
na mpenzi mmoja.
Mmoja ambaye ndio unaamini amekupangia hii nyumba na analipa kodi 500,000 kwa mwezi, na amelipa kodi ya mwaka milioni 6, na ameweka kila kitu, TV, furniture, vitanda na kila kitu ndani.
Uhakika. Uhakika. Hiyo uhakika. Hiyo uhakika.
Anaitwa nani?
Kwa sababu ananipenda
Sana. Hapo niko pamoja na anakupenda. Anaitwa nani? Mtaje. Kama anakupenda, na wewe unampenda bila shaka na unamwamini, na kwako wewe yuko peke yake.
sana sana. Peke yake.
Mtaje tumalize shughuli, mimi niwahi nyumbani usiku naingia huu. Anaitwa nani?
Basi nikwambie.
Eh?
Si ndivyo
Uninong'oneze? Hapana, mimi sitaki kunong'onezwa. Yeye mwenyewe yupo hapa hapa anakusikia. Hayupo hapa.
Ngoja nimpigie simu.
Umpigie. Sasa umpigie kwa haja gani?
Sitampigia simu.
Unataka mara kuni una haja ya kumpigia. Dada, nisikilize, usiwe hivyo dada yangu. Mbona mtu ambaye amenipa sifa zako ni dada mmoja muelewa. Unampigia simu kwa nia gani? Nimekuambia hivi.
Sasa si nimuulize.
Ni umuulize, wewe nitajie tu jina, anaitwa nani? Kumbuka pale tunarekodiwa vizuri.
Haya, sawa.
Ehe.
Nakumaki.
Sitaki uninong'onezee.
Wewe, mbona kama nimekushtukia hivi?
Nimefanyaje? Umenishtukia nimefanya kitu gani kibaya?
So usije ukaniharibia, unajua nimeshatoka kule naelekea kwenye maisha mengine sasa hivi.
Sasa nikakuharibia kwa kipi mimi? Labda uharibu wewe mwenyewe. Kwa sababu hata maneno yangu anasema mtu mjinga ataharibu maisha yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo
Sio nakuharibia na watu.
wewe upo kundi hilo, hamna mtu ambaye anaharibu maisha ya mtu, mtu anaharibu maisha yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa umtaje, na yeye katika sharti ambalo ametoa ni kumtaja, na amesema kama ukishindwa kumtaja tusikupe chochote. Ndo alivyosema. Kwa hiyo nimekubembeleza sana umtaje. Basi mtaje.
Simu yangu iko wapi kwani?
Simu ya nini dada jamani? Mbona dada wewe jamani unanipasua kichwa?
Simu yangu iko wapi? Naomba simu yangu.
Simu yako uliweka hapa?
Na ile kule. Naomba simu yangu.
Unataka umpigie au? Sasa unampigia kwa nia gani?
Subiri kwanza bana. Wewe na nini?
Bana, anampigia mtu ambaye anaamini amempangia hii nyumba. Mara anataka ninong'oneze, mara anataka ampigie. Lakini kikubwa mwisho wa siku lazima amtaje. Akishindwa kumtaja tutamtoa kwenye hii nyumba. Labda hii nyumba aje kumpa huyo mhusika wake mwenyewe. Maana hata namba hata kuita iite.
Wewe naye bwana.
Tumalize dada yangu, usiku unaingia huu.
Utulie.
Yaani leo unatakiwa gari litumwe nyumbani kwako ukachukue vitu vyako vya kuhamia uhamie. Yaani leo unatakiwa uhamie, kwa hiyo unajichelewesha mwenyewe.
Sasa mbona hapokei simu naye?
Nani? Dada, si umtaje tu dada yangu. Dada, wewe una haja ya kumpigia simu. Yaani hapo unajisumbua tu dada yangu. Hamna, yani hapo hamna haja ya kumpigia simu. Mtaje tu anaitwa nani ili uweze kuhamia kwenye nyumba yako leo hii.
Mi mpenzi wangu ni
Mtaje jina tena, mtaje kwa nguvu, kwa proud. Nikuwekee mic vizuri. Maana muda huu ni muda wa lawama huu. Anaitwa nani dadangu mpenzi wako? Jina lake nani?
mpenzi wangu ni msanii.
Ni msanii?
Msanii mkubwa wewe.
Ni msanii? Anaimba au anafanyia, anaigiza?
Anaimba, anatunga nyimbo, anauza, ndio.
Anaimba. Kweli?
Msanii mkubwa sana.
Bwana, kumbe dada mpenzi wake ni msanii. Anaimba, anatunga nyimbo, anatungia nyimbo ni wasanii wakubwa. Na unampenda sana.
Sana.
Ndio yuko pekee moyoni mwako. Maliza jina, maliza jina, ndio huyo huyo, sio mwingine. Sasa kwa nini? Huyo huyo msanii, na ndio maana akanitafuta mimi msanii mwenzake nije kukupa zawadi sasa. Anaitwa nani?
Anaitwa Fati.
Fati. Ah, my brother Fati. Sasa hivyo umemaliza. Ah. Yale yale. Sasa hapo unaona? Na hapo mimi na wewe ndo tunazidi kuwa marafiki. Mic yako mimi naomba niiweke hapo hapa, nilikuwa nakuwekea karibu ili nikusikie. Fati msanii, si ndio?
Ndio.
Sawa. Mpenzi wako anaitwa Fati. Unampenda Fati.
Sana.
Kama Fati sasa hivi ndo anakutazama pale, una kipi cha kumwambia kwa hii zawadi aliyokupatia ya zaidi shilingi milioni 10? Amekupangia hapa milioni 6, amelipa kodi ya mwaka, ameweka vitu ndani na vingine vinaendelea kuja. Una nini cha kumwambia Fati?
Yaani mimi cha kwanza namuombea, yaani apate zaidi ya hichi alichonipa.
Ndio.
Ni pia nitazidisha upendo maradufu kwake, kwa sababu ni mwanaume amejitoa, ni wa kipekee.
Ndio.
Yaani kwenye 10 kiboko
Kwa maana yake hapa hata ugomvi wa kurekodiwa tena hatuna, upo radhi.
hapo.
Fati my brother.
Mimi hata siongei,
Sasa mbona ulikuwa unataka tulingishane huku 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 nini? Kuwa proud kumtaja mpenzi wako au unaogopa watu watamuiba?
kamera bana hizo.
Unaogopa?
Siogopi, lakini sipendi
Sawa. Fati anakupenda sana.
sana, najua.
Na katika kitu ambacho huyo mtu alionituma huyo Fati ameniambia, nimekupa kama siri. Mdau nitaka nikwambie na ningoja niliona nitaharibu mpaka umtaje. Amesema mara baada ya surprise hii anaenda kukubadilishia maisha yako kabisa. Yaani haya makontena hautobeba tena. Kazi ya mamalishe ndo basi tena. Hebu mshukuru kidogo. Sasa mimi nataka ni hakiki kitu kimoja kwako, kama kweli una upendo wa dhati kwa Fati. Fati unampenda sana.
Sana. Wewe, yaani ni mwanaume pekee
Ambaye unaona kimasomaso na ndo mwanaume pekee unayempenda.
aliyenitoa nani sana.
Akisema sasa hivi umzalie mtoto, upo tayari?
Nipo tayari sasa.
Upo tayari?
Iwe mambo yote haya kweli, mambo yote haya wewe uogopi?
Sawa. Fati unampenda?
Sana sana,
Je, namba yake unayo kichwani? Mtu ambaye unampenda namba yake unayo kichwani?
nayo kabisa.
Kabisa. Uongo, namba yake na mimi una kichwani wewe.
We
Kabisa umeikariri?
yaani mimi nisiwe na namba ya mpenzi wangu kabisa, nisiwe na namba ya mpenzi wangu.
Kabisa unayo kichwani. Kama unayo, kama kweli unayo nitajie, nihakikishe na hii nilionayo kama kweli unayo namba.
Haya, andika 07 45
Ehe, taja. Ehe. Ehe.
16.
16. Kweli ndo yenyewe bwana. Ah, dada umenyooka wewe, wewe umenyooka wewe. Unazidi kunifurahisha. Sasa mimi naona tufanye kitu kimoja kwa sababu Fati alipanga nikupatie surprise. Fati alipanga nikupatie surprise afu baada ya hapo nikuachie niondoke. Ila mimi naona bado haitoshi. Kwa nini mimi nao tusimuite Fati aje hapa tumshukuru kwa pamoja kwa kukubadilishia maisha? Eh?
Imekaa vizuri we vizuri.
Imekaa vizuri eh? Ngoja nimpigie mtazamaji, nampigia mpenzi wake Fati aje hapa hapa tumpe shukrani zetu kwa kumbadilishia dada maisha. Dada yetu.
Maana hata na siku mbili sijamuona, tulikuwa tunawasiliana tu, mwambie aje.
Sio. Ah. Una siku mbili hujamuona? Mlikuwa mnawasiliana tu.
Alikuwa yuko busy, alikuwa busy sana na kazi.
Sawa. Sasa unaweza kwenda kuangalia.
Sawa.
Eh. Mimi naongea na Fati hapa aje.
Haya.
Jamani, mambo yameharibika. Nasikitika sana. Moyo wangu unaniuma sana. Unanipiga du du du. Halo?
Yes, hello.
Inakuwaje ndugu yangu?
Fresh kama kaa.
Kama kaa bwana samani.
Naam.
Bwana, mimi ni msanii wa kizazi kipya na nimepata management jana tu.
Yeah.
Ila kwa bahati mbaya nani management yangu imenipa kazi ya kurekodi nyimbo moja.
Okay.
Sasa
We ni unaitwa nani?
mimi ndo naanza mziki, naitwa Voni.
Namba yangu umepata kwa nani?
Kuna jamaa amenipatia namba yako, ameniambia wewe ni mwandishi mzuri na kuna watu wengi tu unawaandikia.
Na wewe uko maeneo gani?
Mimi nipo hapa maeneo ya Kimara Baruti hapa nyumba namba 39. Hapa ndo nipo kwa meneja wangu. Kwa hiyo yangu huja hapa ili maana biti ninalo na wazo la ngoma ninalo, ila ishu mashairi.
Ah, sasa wajue nini?
Ndio.
Mimi nitakuamini vipi kwa sababu namba ngeni afu hujaniambia mtu ambaye amekupa namba yangu, kwa kwa sio rahisi sana kuamini, si unajua?
Namba yako kuna jamaa amenipa. Sasa yule jamaa pia mimi naye sijuani naye vizuri na ndio maana nashindwa kumtaja jina. Ila kikubwa kama swala la pesa, wewe sema tu unataka shilingi ngapi.
Maelekezo yako yako vipi?
Mimi hapa na 100,000 kama vipi tufanye kazi.
Yaani ni ngoma ngapi yani? Kwa ngoma ngapi?
Maana hapa inabidi EP sasa ikiwa ngoma tatu itakuwa poa.
Kweli yani hiyo unachomesha uongo, ngoma tatu uongo.
Wewe unataka shilingi ngapi kaka?
Alafu at least hata 100. Yaani mimi yani kwa ngoma moja mimi huwaga nafanya kila ngoma huwa na sasa ni wakubwa wanaandikiaga kwa 500,000, 600,000, ila kwa wewe kwa kila moja at least hapa naweza nikakufanyia hapa kwa 300,000.
300,000. Basi njoo kaka, jitahidi. Njoo nyumba namba 39 Kimara Baruti kwa Mjeshi.
Uhakika au sio?
Njoo wewe ukifika tu hapo njoo tugonga tu, mimi niko hapa sebleni. Njoo maana hapa ndo ni nasikiza biti na fightia hiyo ngoma kushoot.
Hapo unyama.
Unyama?
Poa poa unyama.
Hapo. Bana, namshukuru Mungu. Naongea na simu hadi namaliza, hajatoka. Bado nasikia milango inalia huko. Anakagua nyumba yake. Inasikitisha sana, lakini kwa nini jamani? Akina dada na akina kaka, kwa nini mtu amejitoa kwa hali na mali? Hiki kitu gani ambacho analipwa?
Oh.
Kama una mpenzi mmoja, bora useme mimi
Ai,
sina mpenzi. Umekagua?
nimekagua wewe, acha tu sana.
Umefurahi?
Sasa mbona wakaa huko tena?
Mimi nimeona tu nitulie zangu hapa.
Unafanya nini?
Amna, nitulie tu. Unajua nimempigia Fati amesema anakuja.
Wewe umesema siku ya furaha. Anakuja.
Anakuja.